Mashara al-akhyar, watukufu mliochaguliwa wapendwa. Tufahamu kwamba Allah tabaraka taala hakutuumba kwa upuuzi, lakini Allah tabaraka taala ametuumba kwa lengo lizuri likubwa. Allah anasema afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turjaun, hivi mnadhani kwamba mmeumbiwa kwa upuuzi, mmeumbwa kwa upuuzi na kwamba kwetu hamtarejea? Allah anakataa katika Qur'an, analikataa vikali sana. Katika aya nyingine Allah anasema wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu isipokuwa ni kwa ibada. Kwa hiyo Waislamu, tulichoumbiwa sisi hapa ni ibada, hilo ndilo ambalo tuliumbiwa. Ndio maana Allah tabaraka taala akatupa maisha katika hii dunia, akatupa na afya na maisha, ili sisi tumpe wakati wetu na nguvu zetu na nafsi zetu na mali zetu. Allah anatupa maisha, anakupa muhula wa kuishi hapa duniani, labda utaenda mpaka kwenye sitinati, 70, 80, hiyo miaka yako hiyo, hata ikiwa chini ya hapo, Allah anataka kwako wewe muda wako, mpe muda wako. Allah anataka kwako nguvu zako. Allah anataka labda na nafsi yako na mali yako. Kalihakikisha hilo vema kabisa kwenye Qur'ani kwa uwazi kabisa, bila ya kupiga chenga, akasema inna Allaha ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah tabaraka taala kanunua kutoka kwa waaminifu nafsi zao na mali zao ili awape pepo. Wazi kabisa hii aya, watukufu wa Kiislamu, hii aya iko wazi kwamba tuko katika dini, tuko katika business sisi na Mola. Yeye anachukua kwetu nafsi zetu, yani maana yake choka, ponda nafsi yako kwa sababu ya Allah tabaraka taala, toa mali yako kwa sababu ya Allah tabaraka taala, na yeye atakupa nini? Atakupa pepo. Hizi ni habari watukufu wa Kiislamu. Ingelikuwa kwamba tunaishi hatufi, huenda tusingezikubali, lakini tunapoona watu wanaishi wanakufa, ni dalili wazi kwamba huko kwa Allah tabaraka taala kuna kitu ambacho tumeandaliwa kwacho. Watukufu wa Kiislamu,
Mama kihenda.
Hapana. Allah tabaraka taala si aya moja ambayo anatuonyesha kama sisi tunafanya biashara na yeye. Sikiliza aya nyingine, ya ayuha alladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, enyi mlioamini ni kuelekezeni biashara itakuokoeni na adhabu kali. Allah tabaraka taala wazi kabisa kwamba sisi hapa duniani ametuweka kwenye biashara. Kwa hiyo sisi duniani hapa tuko kwenye biashara, lakini hiyo biashara sio ile ya duniani ambayo ukiifanya vizuri unafaidika, unakuwa na maisha mazuri. Ukiifanya vibaya unahasirika, unafilisika, unahombwa, unahomba, unachekwa, ule alikuwa naso lakini hana akili. Hapana, biashara ambayo tunafanya na Allah ni ili atuokoe na adhabu kali. Kwa hiyo biashara nyeti hii inabidi kila mtu aitegee masikio. Maadamu umekubali kuja duniani, ujue uko kwenye biashara. Huo umetambua hili au ulikuwa ulitambui? Watukufu wa Kiislamu. Kwa hiyo ukiwa mfanyabiashara inabidi ujifunze ni namna gani utafaulu kwenye biashara yako, ni namna gani utaweza kutohasirika kwenye biashara yako. Na ulamaa wametufunza sisi wafanyabiashara pamoja na Allah hapa duniani namna ya sisi kufaulu tusihombi. Anasema mmoja katika ulama maneno mazuri, anasema man awa ila firashihi, atakayepanda kwenye kitanda chake, thumma tafakkara fima sanaa fi yaumihi, kisha akajifikiria mchana mzima aliyoyafanya, fa in amila khairan hamida Allah, ukikumbuka kheri ulizozifanya mchana unamuhimidi Allah. Wa in adhnaba astaghfara rabbahu azza wa jalla, lakini ukikumbuka kama kwa mwanadamu kuna makosa uliyafanya unamuomba msamaha Allah. Hii ni biashara. Ukitaka biashara yako ya siku ya Kiyama ufaulu, kila unapopanda kwenye kitanda kabla ya kulala, kumbuka vitendo vyote ulivyofanya mchana. Ukikumbuka vitendo vizuri vizuri ulivyofanya, umeswaumu, umesali sala za sunna, umetoa zaka na nini, umesoma Qur'ani, umefanya dhikri, basi muhimidi Allah, mshukuru Allah. Na ukikumbuka kuna nafasi umeteleza, muombe Allah msamaha. Wa in lam yaf'al, kama ukufanya hivyo, basi mfano wako ni mfano wa mfanyaji biashara, yeye anakula tu katika mtaji wake, kwenye rasilimali, wala haisabu. Huyo atafilisika bila haisi. Maanake uko na duka lako umerangua, lakini ukisikia njaa unafungua soda, ukisikia kiu unafungua soda, chukua mkate waka bleba huko katika duka lako, akija mtu unampa mali inatoka bila kuihesabu, yaani duka lako utalifunga kwenye siku ndogo. Ndio maana Waswahili wakasema mali bila daftari huisha bila habari. Kwa hiyo tukufu Islam, sisi tukiishi hapa duniani bila kukaa na daftari la usiku la kitandani, basi siku ya Kiyama tutakwenda tutakutana tume khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a, tumechanga vitendo vibaya na vizuri, na hapo ndipo biashara yako inaanza kufilisika. Watukufu wa Islam, tumekugawieni makaratasi, kalamu. Kuanzia hapa naanza, nitauliza maswali hapa penaanza, nitauliza maswali yaliyotangulia. Ilikuwa ni mukaddima, ilikuwa ni utangulizi. Tumeshakubaliana kwa hizi hoja nimezitengeneza kwamba sote tuko wafanya biashara. Tumekubaliana kwamba sote tuko wafanya biashara hapa duniani kwa aya nilizozitoa. Tunafanya biashara na Allah, sisi tunampa na yeye atatupa. Kama jinsi ukienda sokoni unaenda na pesa, unampa pesa, anakupa bidhaa. Ndivyo jinsi ilivyo hapa duniani kwa kila mtu aliyekuja, hasa ameshabaligh, ashakuwa mtu mzima, ashakuwa na akili, huwa afanya biashara. Anaweza akasema mtu, biashara tunayoifanya sisi hapa ni ipi? Biashara tunayoifanya hapa ni ipi? Tuchukue kauli ya Allah tabaraka wa taala kwenye Qur'ani, anasema Allah, innal ladhina yatluna kitaba Allah wa aqamu as-salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur. Watu ambao wanaosoma kitabu cha Allah Qur'ani, wakasimamisha swala na wakatoa vile ambavyo Allah aliwaruzuku siri au dhahiri, hao wataraji biashara isiyoomba, biashara isiyofilisika. Kwa hiyo mimi nitazungumzia biashara tatu yenye Allah anatuhitaji kwa leo, kwa haraka haraka. Biashara tatu. Biashara ya kwanza na ya pili nitapita, itakuwa ni fupi kwa sababu sio mada yangu, lakini biashara ya mwisho ndio taikalia kikao kizuri. Biashara ya kwanza, huyu muhadhara, hii mihadharat, yaani sisi tumetoka, kuna watu wametoka sehemu tofauti, wametoka mbali, waliacha vitu vingi ambavyo wangefanya leo. Watu wametoka mbali, walipoteza mali zao, pesa zao katika usafiri mpaka kufika hapa, waliacha wakati wao, nguvu zao wamezitumia, kwa sababu mtu akifika nyumbani usiku atakuwa amechoka kweli, ni nguvu amezitumia. Ndio ile biashara ambayo Allah tabaraka wa taala anatuhitaji tuifanye. Kuja katika hichi kikao ni kikao aziz, ni kikao adhim, ni kikao jalil, kikao kitukufu. Kwa hiyo ni biashara, muhadhara ni biashara, darsa ni biashara. Lakini kuna kitu muhimu tunastahili tukijue, tofauti ya muhadhara na darsa. Tofauti iko wapi? Hivi ni vitu ambavyo vinakuwa vinajiri kwenye masikio yetu. Tunapanga vikao, tupange muhadhara, tupange darsa, tupange seminar, lakini ni vitu ambavyo ni muhimu kuvijua tofauti yake. Sasa nikakupa tofauti ya muhadhara na darsa, tofauti tatu. Tofauti ya kwanza, muhadhara inakuwa ni jambo fulani la haraka linataka kutibiwa hata kwa kifupi, lakini darasa inakuwa ni jambo linatibiwa kwa utulivu.
Sasa unajibirisha
Huyu ni yeye.
Niwe mwazi sana.
unajifanyisha utalibara.
Mathalan, Ramadhan
Ah, amina.
Wallahi
Ni yeye.
imepisha hodi,
umezeeka.
Yarashaje.
Ramadhan imegonga mlango.
Nasiga tushazeka. Mpaka ile meno Simon.
Jamani, Ramadhan inabidi turegeze roho, tukutane sehemu,
Mwanaume
E, anaumwa.
tuzungumziane maneno ya Allah tabaraka wa taala. Huyo ni muhadhara, kwa sababu tunataka kutibu ile pointi haraka haraka kwa kikao kimoja, kwa saa 2, saa 3.
Huyu yule kama mfanii. Nani yule Galina.
Karorero.
Lakini darsa sio hivyo. Darsa ni jambo ambalo mnataka kulitibu, lakini mtalitibu kwa pumzi ndefu, kwa pumzi nzuri. Mtalianzia kwenye ganda mpaka kwenye ganda, kwenye fondasio mpaka kwenye mabati, vizuri mnaliboresha. Ndio hiyo ni tofauti ya kwanza darsa na muhadhara. Ama tofauti ya pili,
Naam, chichi. Niko nani? Nyingine darsa.
muhadhara unakuwa kwa sauti tofauti, sauti si ni moja. Sauti unapandisha, unashusha, unatisha, unakasirika, macho yanakuwa mekundu, unapiga fujo, unafoka.
Asante Chichina.
Huyu naye yuko anamfokesha. Wanasema kuna mtu mmoja ametuelekeza jana akasema watoto wa hapa Sweden, mnyinyi wa shekhe watoaji wa mawaidha, mngetizama uslubu wa kutoa mawaidha. Bwana viva, mngetizama jinsi ya kutoa mawaidha, kwa sababu watoto wa Sweden wamezoea kule kwa masomo yao, walimu wako baridi kama barafu za Sweden, yaani wanazungumza tu taratibu, sauti moja. Ndio wanazungumzaga wazungu, sio hivyo mjomba? Wanazungumza taratibu. Sasa eti watoaji wa mawaidha wakifoka, watoto wanashangaa sasa, walimkasirikisha ushehe, tumemkasirikisha, mbona iko tufokea? Kuna mtu ameninabi jana hivyo, lakini muhadhara ndio jinsi unavyokuwa hivyo. Muhadhara unakuwa na sauti kubwa, hautaenda kwa sauti ndogo, lakini darsa inakuwa ni kwa sauti moja tu. Tofauti nyingine ya muhadhara na darsa, muhadhara unajikita sana kwenye pointi ya imani, yaani kuamsha roho kumwogopa Allah tabaraka taala, lakini darsa linajikita sana upande wa elimu, kuwapa watu vitu ambavyo hawavijui, vitu vipi ambavyo vitawanufaisha sana katika maisha yao ya dunia na ya akhera. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ni katika biashara Allah tabaraka taala ametutaka tufanye pamoja naye. Vikao kama hivi, iwe ni darsa, iwe ni mihadhara, visiwi vinakosa. Allah tuwafikishe hata kwenye mwaka tu tunajitahidi kufanya hata mara 4 au mara 3 insha Allah. Watukufu wa Kiislamu, katika biashara ambazo Allah tabaraka taala anafanya na sisi, hii ni biashara nyeti naipiga tu katika hii jamii yetu, inabidi tu tunakumbushana sana. Allah alipanga maisha ya mwanadamu akamtuma mtume wake atuambie, kafa bilmar'i ithman an yudayyi man yaul, anatosheka mtu kuwa mfanya makosa, mfanya maovu, yani anatosheka mtu kuwa mhalifu akiwatupilia wale anaowalea. Unakuwa uko muovu, uko mtu wa madhambi, ukiwatupilia ambao unawalea.
Huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, hii hadithi inatuonyesha kwamba mzazi inabidi awe kidete na mwanaye. Mzazi uwe mwanamke au mwanaume, unastahili umpe muda mtoto wako wa kumlea angaliki mdogo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuhabarisha habari za watu watatu wamesafiri wakaingia pangoni, jiwe likawaziwia, tayari wamehakikikia kwamba wanakufa, lakini tujikurubishe kwa Allah kwa vitendo vizuri. Mmoja akajikurubisha kwa Allah na kitendo hichi, na ndio malengo yetu. Allah, mimi nilikuwa na wazazi wangu na watoto wangu, lakini nimekuwaga na waanzia wazazi kwa hudumia kabla ya watoto wangu. Ikiwa hichi kitendo Allah nimekifanya kwa sababu yako, tupe baraka, tuondolee hali nzito hii tukoemo. Allah kaondolee hali emo nzito hii. Inatupa faida kwamba mtoto akiwa mdogo, mzazi anampa wakati na nguvu na mali kumlea. Mzazi akiwa mzee, mtoto na yeye akawa mkubwa, ni wakati wake sasa wa kumlea mzazi, ni wakati wake wa kumlea mzazi. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimeyapiga kwenye nyanja yote, nyanja ya utotoni na uzeeni. Lakini sisi tunaona wazungu sivyo ilivyo. Watoto wakiwa wadogo wanajitahidi kuwanyang'anya wazazi watoto, yaani mtoto asiwe na mzazi mara nyingi, kuanzia kwenye wakati wake. Totana mtoto yuko masomoni muda mrefu, mzazi yuko kazini muda mrefu, panakuwa mazoea madogo baina ya mzazi na mtoto. Na mtoto akishakuwa na miaka 10, miaka 18, akishakuwa mkubwa, mzee akawa amechoka au mama akawa amechoka, anatupwa kwenye nyumba za wazee, anaenda kwenye nyumba za wazee. Maana yake huu ni wakati wa mtoto na wewe kula maisha yako. Wazazi wako na wenyewe walikulaga maisha yao yamekwisha. Sasa hivi waende sasa kwenye nyumba za wazee, watakutana wazee wenzao wenzao, wachokeshene umumo. Ama wewe kijana, oa, olewa, maisha yako. Lakini Allah tabaraka wa taala kama tulivyoona hapa, sivyo gisa alivyopanga maisha ya Muislamu. Alipanga maisha ya Muislamu mzazi kuwa na mtoto anapokuhitaji akiwa mdogo, na mtoto kuwa na mzazi anapokuhitaji anapokuwa mzee. Kwa hiyo Waislamu ni katika biashara ambayo Allah tabaraka wa taala anatuhitaji tupambane nayo katika kuweza kwenda kukutana na Allah tabaraka wa taala. Ameturidhia ili kesho umekufa umeacha watoto wanakuombea dua. Watukufu wa Kiislamu, kuna jambo ambalo tunastahili tulizingatie sana, hasa hasa sisi ambao tuko katika hivi vijiji. Kuna asalib ambazo dini imetuwekea nyeti sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anavumilia vilio vya watoto msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akisalisha, akisikia mtoto analia, anapunguza sala, anaifupiza, lakini hawakaribii kuwafukuza watoto misikitini, bali anawavumilia. Kweli tunauzika katika ile ibada, wanatuuzi wale watoto, lakini kuna manfaa. Wayanshau nashiu lfityanu fina ala ma awadahu abu, mtoto anakuwa anakuwa yale ambayo wazazi walienda wanamkuza kwayo. Yaani mtoto kama ulikuwa unampeleka msikitini msikitini msikitini, analalia kule, anakojoa kule, anapiga fujo, atakuwa katika hayo mazingira hivyo. Lakini katika hizi sehemu za Ulaya sivyo, watoto wanakuwa, misikiti inakuwa kwao ni jambo ambalo linatisha, kana kwamba ni makaburi. Watoto waingiaje misikitini? Kwa nini? Kwenye utoto hawakuwa hivyo. Watoto wanaogopa wazazi wanapokuwa wakubwa, wanakimbia, wanakuwa kivyao, hawachangani nao. Kwani? Kwa sababu hatukuwazoeza hivyo, tuliwazoeza wao pamoja na marafiki zao wa masomoni. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, katika biashara kubwa ya sisi kupoteza nguvu zetu na juhudi zetu ni kujipa muda na watoto zetu angaliki wadogo na kuwalea malezi sahihi, malezi ya Kiislamu, ili siku ya Kiyama, ili siku watakapokuwa wakubwa wao pamoja nasi na watuombee dua, na wawe Islam, hata kesho ukifa uwe na mtoto ambaye ulimuacha kwenye mazingira mazuri. Watu wa Kiislamu, si tuko katika biashara, hilo tulikubali tusilikubali. Suhaibu Rumi, huyu ni mmoja katika maswahaba wema radhiyallahu anhu, alikuwa anaishi Roma uzunguni, lakini akahama Maka. Alipoishi Maka, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatangaza Uislamu, watu wakaingia katika dini ya Kiislamu, na yeye akawa miongoni mwa watu walioingia katika dini ya Kiislamu. Wakuraishi walimuzi Mtume sallallahu alaihi wasallam, imelazimika kuwahama kwenda Madina. Wanamkamata Suhaibi Rumi na mali zake, anataka kutoka. Wanaambia vipi Wakuraishi hao, hivi kweli Suhaibi Rumi una akili? Anaambia kwa nini? Wewe umekujaga Maka, unatoka Roma, ulikuwa huna kitu hata kimoja, sah? Naam. Sasa unatoka na mali zetu zote. Uliingia Maka ukafanya biashara ukapata pesa, uko na vipandwa, uko na nyumba, una madhahabu. Sasa unatoka navyo hivi ulivikuta Maka, viache Maka. Akamwambia nikikuachieni mtaniacha nende kwa Mtume? Wakamwambia sisi hatuna shida na wewe, tuna shida na hiyo mali. Suhaibi Rumi akaacha. Yuko njiani baina ya Maka na Madina, aya inashuka kwenye Suratul Baqara ya kumsifu, wa minan nasi man yashri nafsahu bitighaa mardati llah wallahu raufun bil ibad. Kumbe Allah anasema wazi, kumbe wako watu minan nasi man yashri nafsahu bitighaa, wako watu ambao wameuza nafsi zao, kwa lugha nyumbani wameuzisha nafsi zao ibtighaa mardati llah, si kwa lingine, wanataka ridha za Allah, wanataka Allah tabaraka wa taala awaridhie. Wallahu raufun bil ibadi, na Allah ni mpole kwa waja. Aya imeteremka Maka, imeteremka Madina, yuko zake njiani, msafiri ya juu, wakina Umar radhiallahu anhu, maswahaba wanatoka nje ya Madina wanaenda kumngoja mpakani. Kwa hizi aya zimeteremka tayari, habari ishamfikia Mtume. Mtume ashamwambia msikitini, jamani, Suhaibu Rumi anakuja, ameacha mali zake zote kwa sababu ya kuja Madina, kwa sababu ya kuja kwenye Uislamu. Anafika pale Madina, Suhaibu Rumi anamwambia rabiha albayu aba Yahya, rabiha albayu aba Yahya, Baba Yahya, biashara yako imefaidika, biashara yako imefaidika. Anashtuka, anawaombea dua na kuombeeni Allah na nyinyi asihasirishi biashara yenu. Lakini kivipi mnasema mimi nimefaidika kibiashara? Mbona mimi niacha biashara yangu yote Maka? Wanamsomea aya, inna Allaha ashtara min almu'minina anfusahum, wanamsomea aya wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardati llah. Hii aya imekushukia wewe Suhaibu, katika Suratul Baqara aya 205, 204. Kwa hiyo tukufu Islam, hii iko wazi kabisa kama tuko kwenye biashara pamoja na Allah tabaraka wa taala.